Hey there, mambo vipi? Mimi naitwa Ezden. Karibu sana kwenye channel yangu, na leo ni Jumapili tulivu sana, na nimeona nipo zangu nyumbani hapa nimetulia, nikasema kwa nini nisijibu baadhi ya hoja ambazo zimekuwa ni kama feedback ya kile ambacho nimekuwa nikikitoa mwanzo kwenye account yangu ya YouTube. Kuna baadhi ya video niliwahi kuongelea, actually kuna clip moja niliongelea kuhusiana na swala la kukosa confidence, lakini likawa limekuja vizuri. Nafikiri ukiangalia chini utaiona hiyo video. Sasa kuna maoni, kuna baadhi ya watu waliniandikia pale wengi sana, yani wengine wakapenda kama ningeweza kufungua bracket zaidi, ningeweza kutanua zaidi maelezo au maelekezo kwa baadhi ya vitu. Na kuna mmoja kwa mfano hapa amenitumia message, anasema, kaka habari, naomba unisaidie, mimi nina tatizo. Nimetembelea channel yako ya YouTube, nina tatizo la kujiamini. Anasema mimi naitwa Saidi, niko Dodoma. Nimetembelea channel yako, kuna jambo limenigusa sana bro. Nimepoteza uwezo wa kujiamini kabisa mbele ya watu. Yaani ninaogopa kila ninapokuja swala la kuzungumza. Anasema naomba ushauri zaidi, nifanye nini? Lakini si huyo tu, kuna wengine ambao wamekuwa wakiniandikia kwenye Instagram kupitia DM. Hao nao pia nilisema nitafanya ili iweze kusaidia watu, au sio? Kuna huyu anaitwa Bwana Twaha. Yeah. Alisema Bwana Twaha alisema, kaka, mimi naomba ushauri kuhusiana na masuala ya kujiamini, kwa sababu kila ninapokuja swala la kuongea na watu najiona tunashindwa, kwa hiyo naisha kukaa kimya. Sawa sawa. Nafikiri wapo wengi, siwezi kuanza kuwapitia. Okay, kuna Juma Njwayo. Pia huyu bwana anasema, kaka, mimi nakukubali sana, naomba kama unaweza kuongelea pia masuala hayo hayo. Okay, sikuandaa mapema kuweza kujua wote, lakini ingeweza kuwa kama kipindi cha salamu, lakini kwa kuwa nikikaa hapa ni content, so tufanye hivyo, twende moja kwa moja. Hili tatizo la kukosa kujiamini mbele za watu, au kwa Kiingereza tunasema lack of confidence, ni tatizo katika matatizo mengi tu kwenye maisha, kwa sababu kwenye maisha zipo hofu aina nyingi sana ambazo zinamtesa binadamu. Lakini moja ya hofu kubwa ambayo inawapata watu wengi ni hofu ya kuzungumza, especially linapokuja kuzungumza mbele ya watu wengi, au kuzungumza kwenye kamera kama hivi, au kuzungumza kwenye mic ikiwa imewashwa. Haya yote ni mambo ambayo yanawakumba watu wengi sana. Kwa hiyo kutokana na hofu kama hii huwa inasababisha watu wengi sana kushindwa hata kula vizuri. Pale ikiwa tu kwamba bwana, sasa kesho Ezden utaenda kuzungumza pale kwenye uwanja fulani, kutakuwa kuna watu kama mia ngapi? 500. Siku hiyo mtu atashindwa kula, jasho litakuwa linamtoka, wengine anatamani hata kukimbia kama nafasi ikipatikana. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yapo. Na mara nyingi hofu hii inawatokea watu wengi, na ni hali ambayo nafikiri kila mmoja anaweza kuwa amepitia. Yaani sio hali ngeni, hali ya kwamba unaogopa kuzungumza mbele ya watu ni hali ambayo inaweza kuwa imeshawakuta watu wengi zaidi. Alright? Kwa hiyo sasa, na ni vigumu naweza nikasema kuiepuka, kwa sababu huenda katika nyakati moja, katika wakati mmoja au wakati mwingine tunaweza kutakiwa siku moja kuzungumza mbele ya watu. Kuna matukio mengi sana ya kijamii yanayotokea. Hizi tu shughuli zetu za kawaida, labda sijui labda birthdays au sherehe mbalimbali, au ni msiba. Sasa labda unatakiwa uwakilishe familia uzungumze, au unainuliwa tu sehemu kwamba, au ni ofisini kwenu labda kuna hafla fulani, tafrija fulani. Sasa tuachane na hayo yote, tuje hapa. Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza, sawa, kwa wewe ambaye hii hali imeshawahi kukukuta. Sawa. Swali la kwanza, je, inapotokea unashindwa kuongea mbele za watu, huwa unachukua mkakati gani? Lakini pia huwa unaliacha kama lilivyo, au huwa unachukua hatua fulani za kuhakikisha kwamba sasa next time ikitokea, naamini nataka hili swala nilirekebishe na niweze kuwa sehemu ambayo basi sio kama mwanzo na lisikutese tena, yani uanze kuiondoa taratibu, kwa sababu sisi wanadamu tumeumbwa na kitu fulani kwamba sisi ni viumbe wa kufundishwa, ni viumbe wa kujifunza mambo fulani, na tukishajifunza hivi vitu vinakuwa ndani yetu, then tunaweza tukaanza. Ndio inapotokea hata kitu kama perfection, japo I really don't believe in perfection when it comes to human beings. Siamini sana kwenye kusema we are perfect. Nafikiri watu washawahi kusikia watu wanasema we are not perfect, kwa sababu we are humans, tumeumbwa kufanya makosa. Kwa hiyo katika makosa pia ndipo tunapojifunza zaidi. So experience makes the best teacher. So fanya makosa mengi zaidi, usiogope kukosea. Fanya makosa, fanya makosa. Hicho ndio kitu ambacho kitakufanya uweze kuwa vizuri zaidi. Kwa hiyo ni muhimu kujiuliza maswali hayo na kupata majibu, kwa sababu swala la kuongea mbele za watu ni muhimu na hatuwezi kuliepuka kama nilivyozungumza. Zipo tafrija, zipo nini itatokea. Sasa nini cha kufanya?
Kuna mambo kadhaa nimeandaa hapa, tuangalie. Jambo la kwanza, umeambiwa utaongea mbele ya watu au wamekushtukiza kwamba utazungumza mbele ya watu, basi cha kwanza ili uweze kufanikiwa juu ya hilo, jiandae. Preparations is the secret. Yani maandalizi ndio kitu pekee. Cha kwanza jiandae. So nategemea uwe na kalamu na karatasi sasa hivi. Kwa ambaye hili ni kwako ni tatizo, chukua hizi point kwa sababu zitakusaidia. Jiandae ili uweze kufanikiwa vizuri kuongea mbele za watu. Kwanza tambua kwamba kile, yani kwanza utambue kwa kina kile unachokwenda kukizungumza. Usije ukainuka tu. Kuna watu wengine sasa wako hivi, wanapenda kuzungumza mbele za watu lakini hajui nini anaenda kuzungumza mbele za watu. Kwa unakuta anainuka tu sehemu aanza kuongea, matokeo yake anajidhalilisha yeye mwenyewe, au yani kitu fulani kinatokea kwa sababu hakuwa na maandalizi mazuri. Kwa maandalizi ni kitu kizuri sana. Ikiwezekana uweke katika maandishi, ndiyo andika kabisa na anza kufanyia mazoezi, na ikibidi kama umepewa taarifa mapema, mimi nashauri siku 3 mpaka 5 zinafaa kabisa wewe kufanya mazoezi kila siku kwa kujiandaa kwa kile kitu ambacho unataka kwenda kukizungumza siku hiyo. Kwa sababu utagundua kila unapofanyia mazoezi utagundua kwamba unaanza kuizoea topic, lakini pia utagundua kwamba unaanza kumaster ile topic, jinsi ya kuizungumzia. Kwa sababu siku ya kwanza na ya pili na ya tatu unaweza ukajifunza kitu fulani, ukagundua katika opening ile mwanzo nikiwa naanza, kumbe naweza nisianze kujitambulisha, naweza nikaanza kama introduction kidogo ya topic, alafu ndio sasa nikaja kujitambulisha baadaye. Au nitajitambulisha mwanzo moja kwa moja alafu nitaanza moja kwa moja, au nitaanza labda na kama ucheshi kidogo, sense of humor, alafu baadaye ukaingia moja kwa moja kwenye topic yako ambayo unataka kuzungumza. Yote haya yanawezekana, sawa, lakini ukikurupuka tu mambo mengi hayatakuwa vizuri, kwa sababu maandalizi ni muhimu katika mafanikio ya aina yoyote ile. Jambo la pili, la kwanza kumbuka ni maandalizi. Jambo la pili, ondoa mawazo ya kukosolewa. Sasa hapa naomba tuongee vizuri kitu kimoja. Kwanza, ili ni tatizo kubwa sana kwa sababu binafsi mwanzo lilikuwa tatizo langu. Wakati huo nakumbuka ndio naanza kupenda masuala ya media, naanza kupenda. Sasa tayari nilikuwa naanza kujichannel myself kwenye kazi za kuzungumza either mbele ya watu au kwenye vifaa kama hivi, kamera. Yani unataka tuwe mzungumzaji fulani. Labda shuleni huko kwenye madebate unatamani kuzungumza kwenye debate lakini unaogopa. Sasa una nikisimama hapa, fulani yule pale na yule pale. Yani kuna watu fulani unawajua ambao wewe unawarate kwamba either wanajua vitu fulani kuliko wewe, kwa hiyo unaona utakosolewa au watanikosoa au ni nini. Kwa hiyo watu wengi wanashindwa kuongea mbele za watu kwa sababu ya kuogopa kukataliwa au kukosolewa. Kwa hiyo wanakuwa wanaamini kwa vyovyote vile kwamba ni lazima tu watakosolewa. Kwa hiyo hayo ni mawazo hasi ambayo tunatakiwa kuachana nayo, na yanasumbua watu wengi sana. Kwa vyovyote vile, ukitaka kumudu kuongea mbele za watu wengi, moja, jiamini. Jiamini wewe mwenyewe na kile ambacho umekiandaa tayari. Na ukiwa tayari una maandalizi, umeyafanyia mazoezi, mbili, jiamini kwamba huu ndio ujumbe ambao wanatakiwa kuusikia na mimi ndio wa kuuwakilisha, kwa hiyo hamna mtu mwingine. Kwa hiyo acha kuamini sana katika kukosolewa. Hilo litakusaidia kuweza kusimama imara katika swala zima la kuzungumza mbele ya watu wengi. Twende lingine. Swala la tatu ni acha kufikiria watu unaoongea nao. Yaani pale unajua wakati unaongea, kwanza moja, sio mzoefu, unajua ndio maana una tatizo kama hili. Kwa hiyo upo katikati ya let's say point number 3 kama hii. Kwa hiyo ndugu zangu, point number 3, afu hapo hapo wakati unaongea unaanza kuwaza, sijui pale bwana Hamisi sijui sijui anapatia hapa nimeongea hivi. Sasa wewe kwa sababu bado sio mzoefu, vigumu sana kuhandle vitu viwili kichwani, yani kuhandle mawazo na kuhandle unachokizungumza. Hii inafaa sana kwa watu ambao tayari wameshakuwa, yani hawana ule uoga, wana ule uzoefu wa kuzungumza. Kwa hiyo kwao sio kitu kikubwa wala sio big deal wala hawaogopi. Ndio maana anaweza akawa anaongea lakini ana process kitu kingine kwenye mind yake cha kusema baada ya hiki. Ukishazoea ni kitu kizuri, ni it's fun, ni kitu kizuri. Imagine kitu ambacho yani unazungumza, yani wewe ni kitu ambacho unaji-express, unaongea mawazo yako, unaongea hisia zako kwa kujiamini kabisa. Kile ambacho kipo tayari umejiandaa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo acha kufikiria watu ambao wewe unaongea nao. Inaweza ikakupa shida sana kuongea mbele za watu. Kila ukitaka kufikiria watu wanafikiria nini kuhusu mimi. Yaani wewe inabidi uzungumze, kwa sababu badala ya kulifikiria hilo kundi, jitahidi kuweka mawazo yako yote katika kile unachokizungumza. Hiyo itakusaidia. Kama topic yako unaongelea masuala labda ya magonjwa, weka mawazo yako katika magonjwa, na utagundua kwamba kila unapozamisha mawazo yako katika kile unachokizungumza, unaweza kukuta kikaja kitu kipya ambacho hukukiandaa kwenye karatasi.
Na kikaa ni kitu kizuri sana, uka sink in, hapo hapo ukakitupia na ikakaa vizuri sana, afu ikakupa nafasi hata ya kubridge ya kwenda kwenye point nyingine, kwa sababu umekuwa mawazo yako umeyaseto kwenye ile idea ambayo wewe unaizungumza kwa wakati huo. Okay? Kwa hiyo hiyo ni point ya msingi sana. Kumbuka kutofikiria zaidi wanaokusikiliza wanafikiria nini kuhusu wewe kwa wakati huo, sio wakati wake. Point ya 4, epuka kuongea kwa haraka. Nakumbuka mwaka 2008 wakati tunaanza kabisa hizi mambo, mimi nilikuwa chuoni, nilienda kushiriki kwenye Planet Bongo Presenter Search ambayo alishinda Bwana Dula. Kuna wakati Salama Jabir, kwa sababu ndio alikuwa jaji wa ile show, aliniambia kwamba wewe unafanya vizuri lakini unaongea haraka haraka sana. Yaani nilikuwa zile mzee wa kupapalika. Nilikuwa ni mzee wa kupapalika. Karibu sana msikilizaji, no, bwana. Karibu sana mtazamaji wa EATV, hii ni Planet Bongo, mimi naitwa Ezden Jumanne, sijui na nini nini nini, sijui na nini nini, sijui imekuwaje ikawaje ikawaje, you know, so relax, cool down, relax. Unajua nilichojifunza katika experience ya kazi hii kwa muda mrefu ni kwamba pia kila unapojipa nafasi ya kurelax, unapata nafasi ya kutumia sauti yako kwa pesi nzuri sana. Na sauti nzuri huwa ni ile inayotoka ukiwa unaongea ukiwa umerelax. Haukimbii kwa sababu ukiwa unakimbia ni rahisi sana kufanya mistake. Ni rahisi kuchapia, ni rahisi kuongea kitu kisichokuwa sahihi kwa sababu unakimbia kwa speed sana. Kwa hiyo inakukosti kwanza either ku correct au kuwa umewapa watu wamefanya wacheke, lakini kama makosa yatakuwa mengi sana pia haitakuwa nzuri. Kwa hiyo jitahidi kuongea kwa, sio kwa speed kubwa, ongea tu kwa speed ambayo ni moderate. Kawaida tu itakufanya uweze kuwakilisha, sorry, itakufanya uweze kuwasilisha vizuri kile unachotaka kuwasilisha katika context sahihi, kwamba hautakosea either matamshi au nini, lakini pia itakufanya sauti yako uweze kusikika vizuri zaidi kwa sababu unaongea ukiwa katika relaxed tone. Alright. Najua hapo unanielewa vizuri. Kwa watu wengi sana wanashindwa pia kumudu kuongea mbele za watu kwa sababu ya kutaka kuongea kwa haraka haraka, sababu ili wamalize. Unayo wapi? Kwa hiyo hiyo ni sumu kubwa naweza kusema katika swala zima la uzungumzaji mbele ya watu wengi. Kama unataka kuonekana wewe ni mzungumzaji mzuri, unajua kuna watangazaji ambao wana tone zimetulia sana, akiwemo Gardner G. Habash, wakiwemo watu kama wakina Millard Ayo, wakiwemo wakina Skywalker, Frederick Bundala, Sky Wiz, kuna wakina Sam Kiama, wazungumzaji ambao wana tone, yani wanazungumza wakiwa wame relax, wakina Godwin Gondwe, wengi sana. Nafikiri mimi pia niko kwenye ile group, wakina Salim Kikeke. Yeah, so point ya 5 ni fikiria kama unaongea na mtu mmoja. Okay. Hii ni idea pia, huwa idea kama ya kwenye radio. Fanya kama unaozungumza na mtu mmoja. Lakini leo unasikia watangazaji wengi tu, unajua kwa sababu most are just amateurs na wanatangaza tu yani wanavyojua wenyewe. Kwa hiyo unakuta anaongea kama anaongea na watu wengi. Sasa washikaji sio no, ongea kama unaongea na mtu mmoja. Okay, so sumu kubwa ya wengi kushindwa kuzungumza mbele ya watu ni kuchukulia kama unazungumza na kundi kubwa la watu. So huu unaweza ukawa ndio ukweli halisi, lakini ili uweze kufanikiwa katika hili ni lazima kwako kujidanganya au kuchukulia kama unaongea na mtu mmoja itakupa nafasi ya kuweza kufocus vizuri zaidi. Na pia most speakers, kwa mfano kuna mmoja anaitwa Les Brown aliwahi kuwa anasema kwamba ukiona uoga umekushika sometime kwa kutazama macho ya watu, unajua macho yanaweza ukatazama hivyo ukajikuta unaanza kutetemeka, basi muangalie mtu mmoja. Unaweza ukamwangalia mtu mmoja ukawa kama unamuaddress yeye, unaongea naye yeye moja kwa moja, unaambia brother, no, haumtaji like brother, unasema jitahidi unapoamka kitu cha kwanza usiwashe simu yako, kamata kitabu au fanya ibada kidogo, fanya kitu fulani, fanya kama unaongea na yule mtu, lakini wewe unajua hapa kwamba kuna kitu una escape macho ya watu wengi, kwa sababu ila ni vizuri sana pia ukishaanza kuzoea watazame watu, kwa sababu watajisikia wako connected, utatengeneza connection, utatengeneza bond kwamba unachokisema kinahusiana na wao na wao wanahusika, they are part of the story, au sio? Kwa hiyo hiyo ni siri mojawapo kubwa ya mafanikio. Jifanye kama unaongea na mtu mmoja, ingawa mbele yako linakuwepo kundi kubwa, itakusaidia sana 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 sana. Unaona? Kwa hiyo hata unapotaka kusisitiza jambo au unaposema kwamba unanielewa ninachomaanisha, badala ya kusema mnanielewa ninachomaanisha, ukiongea hivyo unanielewa, kwa sababu unakuwa unamaanisha kwamba unamgusa mtu mmoja mmoja katika watu 1000 waliokaa kwenye chumba kwa wakati huo.
Naam. So twende point nyingine. Point ya 6. Tuliza akili na mawazo yako. Kivipi? Kwa kuwa utakuwa umeshajua kwamba unaenda kuongea na watu wengi, ni vizuri sana ukajua jinsi ya kuituliza akili yako. Kabla ya kile unachokwenda kuongea, kunywa maji mengi. Kunywa maji huwa yanasaidia kucalm mwili wakati mwingine na hisia na nini, unajua. Hiyo haitoshi. Lakini kwa siku hiyo ambayo unafanya hivyo, hakikisha unalala mapema, unapata usingizi wa kutosha, kwa sababu ili mwili uweze kupumzika vizuri zaidi, okay? Akili yako itakaa sawa zaidi. Kwa hiyo hayo mawili yanaweza yakawa ni sehemu ya maandalizi ya kile ambacho unakwenda kukifanya au kile ambacho unakwenda kuzungumza siku hiyo, sawa? Ukumbuke pia akili yako inahitaji utulivu. Kwa hiyo usiwe na papara za hapa na pale. Hiyo itakusaidia kumudu zoezi zima la kuongea mbele za watu ikiwa unahitaji umakini na kufanikiwa katika hilo. Kwa hiyo naposema uhitaji kufanya papara au unahitaji utulivu, yani hata ile ukifika eneo la tukio, just be calm, yani tulia, yani kwa sababu unajua kwamba unatunza energy fulani ya kwenda kuitumia pale mbele na uhitaji kuanza kujichosha mapema. Lakini ni vizuri ukifika eneo la tukio kuanza kujichanganya kidogo na watu. Kawaida tu unasalimia watu kwamba you're gonna be the speaker na nini. Hii inasaidia kitu kimoja, kwanza kukujengea confidence baadaye, kwa sababu ule muda ambao utakuwa unazungumza pale na wale watu, baadaye ukija kwenda pale, yani vile oh, yani unajua ile kwamba ni kama wale marafiki zako ambao mmetoka nao nyumbani, sasa wanakuona pale juu, they are supporting you, wanakusupport. Kwa hiyo tofauti sana kwamba ukiwa kwamba umetokea tu huko ndani, hujaona sura ya mtu yoyote, labda uwe mzoefu sana, ndio utakuta watu wamekaa zao backstage huko wanapiga tu story nyingine, akiwa anaitwa ndo anachomoa hapa ile kama ni tips zake, basi anakuja moja kwa moja pale stejini. So hiyo ndio mzoefu sana. Lakini kama unaanza, make sure sio mbaya uki interact na watu, unazungumza nao, bwana unafanya nini? Ah, mimi naitwa Ezden bwana. Ah, leo nitazungumza pale. Ah, yeah, upo. Yeah, nitazungumza pale bwana, topic yangu ni kitu fulani. Kwa hiyo nafikiri ni kitu kizuri. Hivi unafikiri nini kuhusu hii? Kwambia, nafikiri watu wengi naona wanapotea, labda unajikuta mtu anaongea, kumbe anaweza kupatia hata point moja nzuri sana. Guess what? Wakati unaitwa tu pale juu stage moja kwa moja katika ile tunaita ice breaking, katika kuondoa uoga na nini, unaweza kukuta kaanza na point ya yule yule. Hapa tu baada ya salamu, kabla sijapanda hapa juu leo nimekuwa nikizungumza na baadhi ya rafiki zangu. Kuna bwana mmoja amenifurahisha sana. Yaani nikasema bwana utafikiri tulikuwa naye katika kuandaa. Wakati namgusia kwamba mimi nitazungumza juu ya topic fulani, akaniambia kwamba hivi unajua kwamba watu wengi wanaopata vipara ni wale ambao mara nyingi wanaendesha sana baiskeli. Okay, so na pointi ya mwisho, pointi ya 7 katika pointi ambazo tumeziandaa leo hii ili uweze kujenga confidence ya kuzungumza mbele ya watu ni jifunze. Nini jifunze? Yaani lazima utafute namna ya kujifunza na kuweza kuongeza ujuzi wako wa kuongea mbele za watu wengi. Ngoja nikwambie, njia moja nzuri ni kujirekodi kama hivi. Sasa hivi uzuri ni kwamba watu wengi wana smartphones. Unaitumiaje simu yako kuhakikisha inakusogeza mbele kwa kile ambacho unacho kama kipaji? Iweke sehemu, jirekodi, zungumza mwenyewe chumbani, jirekodi, tengeneza ka topic kidogo, jirekodi, ongea, afu jisikilize. Uzuri ni kwamba sisi tunaweza kuwa majaji wazuri sana kwetu wenyewe, kwa sababu we always know kwamba hapa natakiwa niongeze sauti, au hapa natakiwa nifanye hivi, hapa natakiwa niende slow, hapa natakiwa nifanye slow, vitu kama hivyo. Lakini mbali na hilo, unaweza pia ukajifunza kupitia vitabu mbalimbali. Naam, books always wasiache kuviongelea kwa sababu najua vitabu ni kitu kikubwa sana ambacho kinaweza kusaidia watu wengi. Na pia unaweza kutafuta mtu kama mentor ambaye au mshauri ambaye atakuwa amebobea katika fani kama hiyo. Kwa hiyo anaweza kukusaidia kukuongoza vitu vingi sana pamoja na kukuondoa wasiwasi na nini na vitu vingi sana. Unaona? Kwa hiyo haijalishi wewe ni mbovu kiasi gani likija swala la kuongea mbele za watu, lakini kwa kutumia point kama hizi ambazo nimezungumza moja kwa moja wewe zinaweza kukusaidia vizuri sana na unaweza ukawa an amazing speaker, trust me. Unaweza ukawa mzungumzaji mzuri sana. Kwa hiyo in a nutshell, kwa ufupi, point ya kwanza, jiandae. Point ya pili, ondoa mawazo ya kukosolewa. Point ya tatu, acha kufikiria unaozungumza nao wanafikiria nini kuhusu wewe. Hiyo ondoa kabisa. Point ya nne, epuka kuongea kwa haraka. Mara zote jitahidi kuzungumza taratibu. Itakupa nafasi ya kuweka mambo vizuri zaidi. Point ya tano, fikiria kama vile unaongea na mtu mmoja. Ukiona mawazo ya kuzungumza na watu wengi inakupa tabu. Lakini point ya sita, tuliza mawazo yako. Na point ya saba, jifunze. Kama nilivyosema, Jirekodi ili uweze kujifanyia self assessment, lakini pia unaweza kusoma vitabu mbalimbali, lakini pia unaweza kutafuta mentor. Mentor ni mtu ambaye tayari anafanya kazi kama hiyo, kwa hiyo anaweza kukusaidia zaidi zaidi na zaidi ukawa one of the greatest speakers. So mimi naitwa Ezden, shukrani sana kwa kutazama. Kama umependa niambie ulichopenda, kama hujapenda niambie ambacho hujapenda, lakini pia usisahau kusubscribe pamoja na kushare na watu wengine. Alright, till next time, Ezden.